Naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo anayapenda na anayaridhia. Kwa kufanya hivyo itakuwa umeingia katika uchamungu. Na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika maisha yetu ya hapa duniani ili uweze kufanikiwa vyema katika maisha ya hapa duniani na kesho akhira, basi ni kuwa katika uchamungu. Na ama swala la uchamungu, unatakiwa uwe ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhahir na batin. Uwe unamcha Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo sisi tunakutana hapa msikitini tunatekeleza ibada, lakini ndani ya moyo wako pia vile vile unatakiwa uwepo uchamungu. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, aljawfani alfamu walfarj, akasema ni mambo mawili. Mtume alayhi salatu wasalam akaweka wazi jambo la kwanza, akasema alfamu ni mdomo. Kama ikiwa mdomo wako mchafu, huna tabia nzuri, maneno yako machafu, unawakera wenzako kwa maneno yako ulionayo, mwenye kutukana, hiyo ni moja katika sababu itakayokupelekea wewe katika moto. Akaweka wazi Mtume alayhi salatu wasalam akasema, walfarji, na tupu. Kama hukuwa ni mwenye kuichunga tupu yako, ukaona kwamba ufanye vile ambavyo unajisikia na kufuata matamanio ya nafsi yako, tayari itakufanya wewe uingie katika moto. Mtume alayhi salatu wasalam ameweka wazi mawili hayo ya kwamba hayo ndio mambo mawili ambayo yatawapelekea sana watu motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na huo moto. Hakika anayoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakuwa ni wahyi, kama ambavyo tunaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hatamki kwa mapenzi yake, bali anatamka lile ambalo ameshushiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aweze kuwaelekeza, kuwafahamisha umma wake kwamba hili jema tulifuate na hili ovu tujiepushe nalo. Endapo umeoa na ukawa ni mwenye kutenda matendo mema, na yule uliyemwoa naye akafanya matendo yaliyo mazuri, na mkawa mnawajibikiwa kuingia katika pepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka wanandoa hawa peponi wote wawili. Lakini endapo mwanamke ameolewa zaidi ya mara moja, pengine mara ya kwanza akawa ni mwenye kufiwa na mume wake, na mara ya pili akafiwa na mume wake, lakini baada ya kufa na kuweza kulipwa malipo yale ambayo yanastahiki kwa kila mmoja, mwanamke huyu ataingia peponi akiwa na mume yupi katika wale wawili ambao aliolewa nao? Kama wote wameingia peponi kwa matendo yao mema walioyafanya, mwanamke huyu atakhiarishwa awe ni mwenye kuchagua mmoja katika waume zake wawili alioishi nao duniani ambaye atakuwa ana tabia njema, na yule ambaye alikuwa na tabia chafu basi atawekwa pembeni. Angalia Uislamu namna ulivyopendelea kumpa mtu haki iliyo nzuri kwa sababu ya tabia njema, aweze kuishi na mke wake aliyoishi naye duniani kule peponi kwa sababu alikuwa na tabia nzuri. Ndugu zangu katika imani, ama hakika tabia nzuri Mtume alayhi salatu wassalam ameizungumza mno katika maneno yake ambayo ni matukufu, ambayo Ma min shay'in asqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama, jambo gani ambalo litakuwa ni lenye kuleta uzito katika mizani yako siku ya Kiyama, kwamba siku hiyo unapopimwa au yanapopimwa matendo yako, jambo gani ambalo litaleta uzito zaidi katika mizani yako siku hiyo ya Kiyama? Hakuna isipokuwa ni tabia njema. Tabia njema ndio ambayo italeta uzito ulio mkubwa katika mizani yako siku ya Kiyama. Na akaifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuapa na kusema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, hakika mambo hayo ya kuweza kutenda matendo mema ndiyo mambo yatakayompelekea mja kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mambo ambayo yatampelekea mtu mizani yake iwe na uzito siku ile ambapo matendo yake yatakuwa ni yenye kupimwa.